Leo mimi nitalala huku huku, nataka nikupelekee moto. Mama mwenye nyumba, wewe utaniua mie. Jamani, jamani, wewe kaka, acha uoga. Bobo si yule mpaka leo yupo, amekufa yule. Ah, sawa. Jamani, kumekucha tena. Kama kawaida yetu tunakuwa na kikao kifupi, alafu kila mtu anaenda kwenye shughuli zake. Kama kawaida yetu utaratibu ndo ule ule. Jamani wa baba, mle karanga. Jamani, ukiacha kula karanga tunagombana humu ndani. Wala hatupingi twala. Ehe, alafu nimekumbuka kitu. Mpemba jana umezingua, tena umezingua pakubwa. Sasa leo unatakiwa ule kilo 1 ya karanga na kahawa. Usitoe macho kama mambajike, ule hiyo kilo ya karanga leo. Bobo, naomba ulisimamia hilo. Ale huyu kilo ya karanga alafu umpe na kahawa. Ah mama, kilo 1 ni kubwa, nisije nikavimbiwa. Kwa hiyo unajaribu kunipinga, si ndio? Hapana. Sasa sikia wewe mwenye minywele kama fundi seremala, hiyo kilo 1 haipungui, unakula kilo nzima, na hakikisha unakula kweli. Usipokula hiyo ndo utajua kwamba mimi ni nani. Usitie huruma, hakikisha unafanya nilivyokuelekeza, maana leo Jumamosi mizuka yangu itapanda. Na mimi najijua mwenyewe, mizuka yangu ikipanda nachanganyikiwa, yani situlii. Mizuka yangu ikipanda mimi situlii hata kwa 3000. Muulize Bobo. Yaani ndio hivyo brother, yaani huyu mizuka yake ikipanda anachanganyikiwa. Kwa hiyo akichanganyikiwa ujue lolote linaweza likatokea. Kwa hiyo unatakiwa uwe makini sana. Sawa, mie nimekubali, nitakula hiyo kilo 1 ya karanga. Usije ukasahau kahawa, maana leo hamna kulala. Yaani leo ashumu kama upo kwenye uwanja wa vita, hamna kulala. Na kahawa pia nitakunywa. Ah, okay sawa, mimi nitalisimamia hilo. Haiwezekani tu eti raundi moja tu mtu anatoa ulimi kama mbwa koko. Ale karanga leo huyo. Jambo lingine ni wakumbushe tu kwamba hamna kufunga mlango usiku ukilala. Mlango unatakiwa ulale wazi. Kwa leo ndo hayo tu machache. Kwa hiyo kila mtu aondoke saizi, kikao kimefungwa, akafanye shughuli zake. Baby, mi niombe tu kwamba leo ndo iwe siku ya mwisho mimi kutokupajua kwako. Kesho mapema naomba mguu wako mguu wangu kwa hadi kwako nikapaone. Mimi haiwezekani wewe uwe unakaa sehemu mimi sipajui. Sasa wewe mpenzi wangu gani? Utakuwa mpenzi au mpenzi mtazamaji? Yaani kwamba mimi tuwe tunakutana tu huku barabarani, utaki nipajue kwako. Kwa hiyo mimi kesho mapema tu nataka uje unichukue nyumbani twende hadi kwako nikapaone. Haiwezekani, unaweza ukawa unaishi na mwanamke huko alafu mimi sijui. Baby, mie nimekusikia. Ngoja kesho mimi nitafanya mchakato niende nikahamie kule afu nije nikuchukue uende ukapaone. Hayo sasa ndo maneno. Sasa ole wako kesho tena uanze kunizungusha. Kesho mapema nataka uje unifuate nipeleke nikapaone. Au usijali. Aisee, maliza hiyo kahawa ujue. Sitaki kesi kwa mama mwenye nyumba. Awe Bobo, usinipelekeshe. Mi hapa tayari nishakula kilo ya karanga. Acha ninywe taratibu taratibu nisije nikapasuka tumbo. Usinifokee bwana mdogo. Mimi nimepewa kazi ya kukusimamia. Kwa hiyo lazima nihakikishe unakula vitu vyote ulivyoelekezwa. Mpemba, naomba tuingie chumbani. Muda wa kula karanga na kahawa umeisha. Mpemba, leo sitaki uzembe. Najua umekula karanga za kutosha leo. Wala usijali, leo mie nipo ngangari. Jamani, hamjambo?
Hatujambo.
Hatujambo. Leo mbona na furaha sana wewe? Jamani, leo nimeamka na furaha sana. Yaani najihisi mwepesi mwepesi kupitiliza kutokana na raha alizonipa Mpemba jana.
No.
Sasa leo kutokana na raha alizonipa Mpemba jana, nataka Mpemba awe mme wangu. Yaani nataka niwe mke wa Mpemba rasmi.